Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZUCHU, Zuhura Kopa kupitia akaunti ya Instagram ya ZUCHU kaweza kuposti hapa video ya Tiffah. Naona bwana ZUCHU kiukweli sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Zari Boss Lady. Manake tokea kipindi kile wameenda South Africa, wakakutana na Zari wakabadilishana namba. Kiukweli hata Zari mwenyewe anasema kwamba mi nawasiliana sana na ZUCHU, nawasiliana na Tanasha. Anasema sina ugomvi nao, kila mmoja yuko na maisha yake. Kwa hiyo manake tunaongea tu kwa ajili ya kusalimiana na vitu vingine. Tanasha, Zari Boss Lady aliweza kukiri kwamba wanawasiliana kwa ajili ya watoto wao, kwamba wamezaa na baba na mwanaume mmoja. Kwa hiyo iwe isiwe tu wale watoto ni ndugu, kwa manake wamama kuwasiliana ni kwa ajili ya watoto wao. Sasa ZUCHU pia kwa upande wake licha ya familia kuonekana inamkataa na nini, Mama Dangote kusema hamtambui na nini, lakini yeye kiukweli anaipenda sana hii familia. Ameweza kumposti hapa bwana Tiffah kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story akiwa anacheza ngoma yake
Kitendawili,
hiyo ngoma ya kitendawili.
kitendawili,
Tiffah akiwa anacheza vizuri kabisa, hana shida, hana mbwembwe. Tiffah tunafahamu kipaji chake ni kucheza,
kitendawili,
kwa maana yake anapoona tu video basi lazima aicheze.
kitu laini
Anapoona video style mbalimbali anaiga na nini, ana dance.
kati aliye na maini
Unaona bwana, so kama hapa anacheza chapati
flati kitu laini.
ya kwake ZUCHU. Alafu hapa ZUCHU akaja tu akaweka emoji za kucheka sana na kuweka emoji za love. Kucheka sana alafu na kuweka emoji za love. Amefurahishwa na kitoto kucheza ngoma yake hiyo ya chapati. Kitifa kinacheza ngoma ya ZUCHU ya chapati. ZUCHU ameweza kufurahi sana na kuamua kumposti na kumwekea emoji ya love. Na tunafahamu pia juzi watoto hawa walikuwa wakicheza pia ngoma ya ZUCHU, na ZUCHU pia akawa amewaposti Tiffah pamoja na Nillan. ZUCHU pia akaja akasema ila hawa watoto, naona bwana. Huyu akaja akasema mtoto wetu huyu jamani, mtoto star Afrika Mashariki, hongera Simba na Masimba Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Tiffah Dangote. Akaja akasema Tiffah to the world. Mwingine pia akaja akasema kwamba vya kurithi I say, anaonekana hatari sana huyu dogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba zombi mdogo. Unaona bwana kwamba Tiffah ni kama zombi mdogo, kwa sababu kwamba hii ndo roho ya Simba. Yakaja akasema hii ndo kiboko ya heshima, kwa kwamba tunakahesabia tu miaka haka. Yakaja akasema kwamba we Tiffah unanifanya mtu mzima na mvi zangu na kufuatilia kwa umakini hivi da. Anasema kama mtu mzima mwenzangu sio poa. Yakaja akasema binti anakuwa kwa spidi sana huyu, mashallah. By the way Tiffah of course anakuwa kwa spidi sana, anarefuka mrefu kama wale kaka zake wale. Unaona bwana. Ukimwangalia Ivan ni mfupi, Zari mfupi, lakini watoto wametoka warefu. So usishangae pia Diamond mfupi, Zari mfupi, lakini Tiffah akarefuka akafanana na kaka zake. Unaona bwana, mtu anasema kwamba unaweza ukawa mfupi phenotypically, lakini ukawa una genes za urefu. Unaona bwana kwamba ni mfupi kwa umbo la nje, lakini kwa ndani una zile vinasaba vya urefu. Huyu akaja akasema kwamba mtoto anapenda kudansi kweli huyo. Akaja akasema katoto kanapiga push up, ama anasema kwamba huo mkono vipi? Kasa kwamba huyu mtoto kiukweli nampenda. Huyu akaja akasema pia kwamba unakuwa mzee, unakuta mzee wako anakufungulia akaunti unakuwa na miaka 9, inasoma milioni 600.
Yaani unastaafu kabla ya umri. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba kashapa okay. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba huyu ndo alisaini ile hata kuwa na mpenzi mpaka kwamba huyu ndo alisaini ile hata kuwa na mpenzi mpaka miaka 30 au. Yakaja akasema kwamba the kid is something else, kwa sababu kwamba mtoto wa nyoka naye ni nyoka vile vile. Yakaja akasema mtoto wa simba ni simba. Yakaja akasema tulia bwana, wewe watu tuko bize na shape la posh. Ila watu ni wajinga. Sasa katoto aka jamani na shape la posh kanahusika vipi? Eti tulia bwana, watu tuko bize na shape la posh. Posh Queen. Mrembo ambaye sasa hivi anatoka na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama tayari anafaa kwa matumizi. We, utapigwa risasi wewe. Mwingine pia akaja akasema so cute mashallah Tiffah. Akaja akasema du, maji hufuata mkondo aisee. Kwa sababu kwamba papa greatest chess leader. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba unapenda watu wana matangazo ya kijinga. Eti unapenda kusuguliwa. Kwa sababu kwamba kama Tiffah ghafla karithi tabia za wazazi wake, nimekwisha mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi ndio alisema huyu dogo hataki awe na msanii, hataki awe msanii. Ogopa vijana wa hovyo aisee. So ndio hivyo. By the way, Diamond Platnumz aliongea hivyo kwamba yeye hawezi kumruhusu mtoto wake kuwa msanii kwa sababu anaelewa changamoto za watoto wa kike kwenye game. Unaona bwana. Changamoto za watoto wa kike kwenye game ni hatari kweli kweli. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.